Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vilipiga maeneo matatu ya kupelekwa kwa mamluki ya kigeni katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Urusi vimeshambulia maeneo matatu ya Ukraine ambayo mamluki wa kigeni walikuwepo katika Jamhuri ya Watu Donetsk wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov anaripoti Alhamisi hii. Anasema ndege za anga za kiutendaji na za kijeshi, kombora na askari wa mizinga ziligonga maeneo matatu ya muda ya mamluki wa kigeni katika eneo la makazi ya Slaviansk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Wanajeshi wa Urusi pia waliangamiza vitengo 85 vya silaha za Kiukraine kwenye nafasi za kurusha, wafanyakazi na vifaa vya kijeshi katika maeneo 162. Hata hivyo, idadi kubwa ya shabaha ambazo wanajeshi wa Ukraine huchagua kushambulia huamuliwa na wakuu wa serikali ya magharibi ya Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema katika mkutano na waandishi wa habari juu ya masuala ya usalama ya Ulaya. Anasema sehemu kubwa zaidi ya shabaha zilizopigwa na vita vya wanazi wa Ukraine vinaamuliwa na wakuu wa magharibi wa serikali hiyo. Kulingana na mwanadiplomasia huyo mkuu, Urusi inatumia silaha zenye usahihi wa hali ya juu kugonga miundombinu inayosaidia operesheni za kijeshi za Ukraine. Amesisitiza kuwa vyombo vya habari vinapaswa kuonyesha tofauti kati ya mbinu za Russia katika operesheni maalum ya kijeshi na yale ambayo Marekani ilifanya huko Yugoslavia, Iraq na Afghanistan. Lavrov alisema kwamba wakati huo migomo ilifanywa dhidi ya vifaa vya kiraia wakati malengo yote ya kijeshi yalipoisha. Urusi kwa sasa inalenga tu miundombinu ya kijeshi ya Ukraine inayohusiana na uwezo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amewaambia mkutano wa waandishi wa habari kuhusu masuala ya usalama wa Ulaya Alhamis kuwa Urusi inapiga tu vifaa vya miundombinu nchini Ukraine ambavyo vina umuhimu wa kijeshi. Anasema wizara yetu ya ulinzi na wataalamu wa kijeshi sio tu Warusi lakini pia wa Marekani na wataalamu wa kijeshi kutoka nchi zingine za NATO wanazingatia ukweli kwamba tangu mwanzo operesheni yetu ya kijeshi ilifanywa kwa njia ambayo ilipunguza athari mbaya kwa idadi ya raia na miundombinu ya kiraia. Vikosi vya Urusi vilipiga maeneo matatu ya kupelekwa kwa mamluki wa kigeni katika Jamhuri ya Watu Donetsk wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Hayo yakiendelea, Urusi imelaani majaribio ya magharibi ya kushikilia mahakama kuhusu matukio nchini Ukraine. Mahakama za kuchunguza hatua za Urusi nchini Ukraine zilizopendekezwa na nchi kadhaa za magharibi hazitakuwa halali, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari Alhamisi hii. Anasema kuhusu majaribio ya kushikilia aina fulani ya mahakama hayatakuwa na uhalali, hayatakubaliwa na sisi na yatashutumiwa na sisi. Alibainisha kuwa wachunguzi wa Kirusi wanafanya kazi kali sana na ya kina ya kuandika uhalifu wote wa utawala wa Kiev. Kazi hii inafanywa kila siku, kivitendo, kila saa. Kulingana na katibu wa vyombo vya habari wa Putin, ni muhimu sana kuongeza kwa habari hii yote. Hapo awali tume ya Ulaya ilipendekeza kuunda hazina kwa kutumia euro bilioni 300 ya akiba iliyogandishwa Benki Kuu ya Urusi na euro bilioni 19 ya fedha za kibinafsi zilizogandishwa ili kuwekeza mali hizo kwa hiari ya AU na kutumia faida hiyo kulipa fidia kwa Ukraine ili kuhalalisha unyakuzi wa mali ya Urusi. Tume ya Ulaya ilipendekeza kuunda mahakama ya kimataifa ya kupinga Urusi kwa msaada wa Umoja wa Mataifa. Kumbuka, baadhi ya misaada inayokwenda Ukraine kutoka NATO na Umoja wa Ulaya ni zile fedha za Urusi, hivyo Urusi anapiga mali zake. Hapo awali upande wa Kiukraine ulitoa wito wa kuunda mahakama maalum juu ya matukio nchini humo tangu Februari 2014 ambayo Kiev inaona kama uchokozi wa Kirusi. Sasa wanajeshi wa Urusi wanaendelea kufikia malengo katika operesheni ya Ukraine. Kumbuka malengo hayo ni yale yaliyowekwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Mwenyekiti wa chama tawala cha United Russia Dmitry Medvedev anasema Alhamisi hii, nikimnukuu, anasema tunaweka tarehe hii katika wakati mgumu sana, ingawa ni kipindi muhimu cha kihistoria. Vikosi vya kijeshi vya jimbo letu vinaendelea na operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Ni mara kwa mara kufikia malengo yaliyowekwa na rais wa nchi yetu. Umoja wa Urusi kama jeshi kubwa la kisiasa la nchi hiyo umeingia mara moja kufanya kazi katika maeneo yaliyokombolewa kutoka kwa Wanazi. Wabunge wa chama, wanaharakati na watu wa kujitolea wanasaidia watumishi na familia zao kila wakati Kukesha hospitalini, kutoa nguo za joto, kuchangia damu na kusaidia kurejesha amani na mahospitali. Wanaharakati wetu wanajivunia rekodi ya matendo mengi sahihi, na ninataka kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa kujitolea kwao. Sasa katika uwanja wa kivita, ujenzi wa ngome za ulinzi katika mkoa wa Kherson inafanywa kwa kasi kubwa na kwa mujibu wa mahitaji ya uhandisi wa kijeshi. Kaimu gavana wa eneo hilo Vladimir Saldo anasema Alhamis, ujenzi wa ngome za ulinzi katika mkoa huo wa Kherson unafanywa kwa kasi kubwa na kwa mujibu wa mahitaji ya uhandisi wa kijeshi. Kaimu gavana wa eneo hilo Vladimir Saldo anasema Alhamisi hii. Nikimnukuu, anasema kazi hii yote inafanywa kwa mujibu wa mahitaji ya uhandisi wa kijeshi. Ngome zinajengwa kwa haki na kwa haraka. Rasilimali kubwa za kifedha zimetengwa kwa madhumuni haya na makampuni mengi ya ujenzi yamehusika, Saldo alisema. Ofisa huyo alisema kazi hiyo inaongozwa na wataalamu wa uimarishaji wa mabomba. Wakati hayo yakiendelea, jeshi la Ukraine pia limepata hasara zaidi ya wanamgambo wake 60 katika mapigano na vikosi vya Jamhuri ya Watu Donetsk. Ofisi ya waandishi wa habari ya wanamgambo wa watu DPR ina ripoti ya Alhamisi hii. Taarifa hiyo inasema hasara za wafanyakazi wa adui zilifikia zaidi ya wafanyakazi 60. Kwa kuongezea, vikosi vya wanamgambo wa DPR kwa pamoja na jeshi la Urusi vimeharibu mifumo ya Ukraine ya D-30 na mizinga miwili ya T-72M1 na T-64BV na magari 7 ya kivita. Pia walifyatua ndege 6 zisizo na rubani za adui. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Idara ya utekelezaji wa sheria ya mkoa wa Kherson iliwaweka kizuizini watu 8 mwezi Novemba wanaoshukiwa kushirikiana na vikosi vya Ukraine kama hujuma, waangalizi au walenga shabaha. Kurugenzi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya mkoa wa Kherson iliripoti Alhamisi ya tarehe 1 mwezi wa 12 2022. Aidha, polisi walikamata silaha haramu 114 zikiwemo bunduki 7, mfumo wa kurusha guruneti 16 na bunduki 73 za kujilinda, pamoja na risasi zaidi ya 67,500, kilo 10,500 za vilipuzi, zaidi ya kilo 500 za dawa za kulevya hasa bangi zilinaswa kutoka kwa raia, pamoja na lita 78 za vimiminika vilivyo na pombe. Nikwambie hivi, operesheni maalum ya Urusi nchini Ukraine pamoja na mambo mengine ilikuwa jibu kwa kukosa uwezo wa shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya kumaliza umwagaji damu huko Donbas. Mwakilishi mkuu wa Urusi kwenye eneo la OSCE Alexandra Lukashevich alisema wakati akihutubia mkutano huo na mawaziri wa mambo ya nje katika mji wa Lodz nchini Poland siku ya Alhamis. Anasema Urusi ililazimika kuanzisha operesheni maalum ya kijeshi kujibu majaribio ya makusudi ya utawala wa Kiev na wafadhili wake wa kigeni kuiga vitisho kwa Warusi na wa Ukraine wa pande zote za mpaka wa Russia na Ukraine. Pia ilikuwa jibu kwa kushindwa kwa OSCE kuchukua jukumu la kujenga katika kukomesha umwagaji damu huko Donbas, mwanadiplomasia huyo alisema. Sasa katika uwanja wa kivita, zaidi ya wanajeshi 120 wa wanamgambo wa watu wa Lugansk People's Republic wamerejea nyumbani kutoka utumwani Ukraine tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Mkuu wa idara ya sheria katika ofisi ya mchunguzi wa haki za binadamu wa Lugansk People's Republic, Alina Nechayeva, anasema Alhamisi hii. Anasema kufikia sasa jumla ya wanajeshi 122 kutoka kwa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk wamerudishwa kama sehemu ya mabadilishano tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Kulingana na Nechayeva, wanajeshi wote ambao wamerudi kutoka utumwani wa Kiukraine wanapata huduma za matibabu, kwani wanajeshi wengi wamekuwa na magonjwa sugu. Kuongezeka kwa hali ya kudumu ilikuwa matokeo ya majeraha ya risasi au mateso. Anasema tumekusanya data juu ya kila kipindi cha kulazimishwa kinyume cha sheria dhidi ya wale waliorejea kutoka utumwani Ukraine na kuzituma kwa mamlaka husika na mashirika kimataifa. Mnamo Novemba 24, Ombudswoman wa Lugansk People's Republic Victoria Seduryokova alisema kwamba wanajeshi 23 walirejea katika jamhuri kutokana na mabadilishano mawili yaliyofanywa hapo awali. Kaimu mkuu wa Lugansk People's Republic Leonid Pasechnik alihimiza kamati ya kimataifa Msalaba Mwekundu kulazimisha serikali ya Kiev kuzingatia mikataba ya Geneva kuhusu POWS iliyofanyika nchini Ukraine. Sasa wanajeshi wa Urusi pia wamekomboa kikamilifu makazi ya Kurdyumovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwenye taarifa yao Alhamisi ya tarehe 1 mwezi wa 12 2022. Kutokana na operesheni za kukera zilizofanywa na vikosi vya Urusi Makazi ya Kurdyumovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk yalikombolewa kikamilifu. Wizara ya Ulinzi ya Urusi hapo awali ilitangaza ukombozi wa Andreyevka na DPR, Belogorovka na Pershotravnye. Sasa wanajeshi 50 wa Urusi pia wamerejea kutoka kifungoni Ukraine kwa kubadilishana wafungwa. Iko hivi, wanajeshi 50 wa Urusi wanaokabiliwa na hatari ya kifo wakiwa kifungoni wamerejea kutoka maeneo yanayodhibitiwa na Kiev kutokana na mazungumzo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza Alhamisi hii. Ndege za usafiri wa kijeshi kutoka kwa vikosi vya wanaanga wa Urusi zimewapeleka wanajeshi wote walioachiliwa huko Moscow kwa matibabu na kupona katika taasisi za matibabu za Wizara ya Ulinzi. Wanajeshi wote walioachiliwa wanapokea usaidizi unaohitajika wa matibabu na kisaikolojia, wizara ilihakikisha. Mabadilishano ya awali ya wafungwa na upande wa Ukraine yalifanyika tarehe 26 Novemba wakati wanajeshi 9 wa Urusi waliporejeshwa kutoka eneo linaloshikiliwa na Kiev. Hivyo ndio vinavyoendelea uwanja wa kivita. Kamwe huwezi kusikia kwenye baadhi ya vyombo vya habari vya kimagharibi. Sasa kingine ni kwambie hivi, ulinzi wa anga wa Urusi umezuia roketi 8 za HIMARS Okla katika operesheni ya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov anaripoti Alhamisi tarehe 1 mwezi wa 12 2022. Anasema uwezo wa ulinzi wa anga ulikamata roketi 8 za HIMARS na Okla, mifumo mingi ya roketi ya kurusha katika maeneo ya makazi ya Svatovo katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk na Voe katika mkoa wa Zaporizhzhia, Zeleny Gai na Zhdanovka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi ilidungua ndege 3 zisizo na rubani za Kiukraine katika maeneo ya jumuiya ya Zhitlovka na Chernopopovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk na jiji la Donetsk. Vikosi vya Urusi pia vimefyatua risasi na kuzuia shambulio la jeshi la Ukraine katika Jamhuri ya Watu Lugansk katika eneo la Kupiansk na kuangamiza zaidi ya wanamgambo 60. Sasa wakati wa mapigano, vikosi vya Urusi pia vimeondoa zaidi ya askari 60 wa Kiukraine, mizinga 6 na magari 9 ya kivita. Vikosi vya Urusi pia vimesababisha uharibifu wa risasi wa kundi la ujanja la jeshi la Ukraine lililojaribu kusonga mbele katika Jamhuri ya Watu Lugansk kwenye eneo la Krasny Liman. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.